Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tunaenda kuandaa pishi la scones kwenye jiko la umeme. Nina unga, maziwa ya unga, nitaweka na chumvi. Kisha nitaweka sukari. Nitachanganya vizuri, sukari ichanganyikane na vitu vingine. Kuhusu vipimo, angalia description box. Nitaweka hamira, mayai, Blueband, cream ya maziwa, vanilla, kisha nitachanganya. Nitachanganya vizuri, nihakikishe unga umechanganyikana na vitu vya majimaji nilivyoweka. Nitaweka maziwa, nitakanda. Hapa ndio naonaga umuhimu wa kuwa na mashine ya kukandia unga. Acheni tu. Nitakanda unga wangu vizuri. Unga ulikuwa mwingi unachosha, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kukanda. Nimekanda mpaka unga wangu ulivyoanza kushikana vizuri. Unga wangu umeshikana vizuri hapo. Nitachukua bata, nitapaka kwenye sehemu ninayotumia kukandia. Nitaweka unga, nitakanda mpaka unga wangu uache kunata. Nitakanda kwa muda wa dakika 5. Dakika 5 zikipita, nitaongeza tena bata, nitakanda. Nitahakikisha nakanda unga wangu vizuri mpaka ulainike. Kukanda unga mwingi ni kazi, lakini usichoke wala usikate tamaa. Nitakusanya unga wangu vizuri. Nitachukua bata, nitapaka kwenye chombo kama hapo, kisha nitaweka unga wangu. Nitaupaka mafuta kiasi, kisha nitafunika. Nitauacha kwa muda wa lisali moja uumuke. Kuumuka kwa unga kunategemea na sehemu. Mimi nipo sehemu zenye baridi, kwa hiyo unga wangu utachelewa kuumuka. Ila kwa mtu aliyepo kwenye sehemu za joto, unga unawahi kuumuka sana. Baada ya lisali moja nitafunua, unga wangu umeumuka. Nitaanza kuukanda nitoe hewa yote iliyopo ndani ya unga. Nitahakikisha nakanda vizuri nitoe hewa. Nitanyunyizia unga sehemu ninayotumia kukandia. Nitaanza kukanda. Nitatumia kama dakika 2 kukanda unga wangu. Unga wangu upo tayari. Nitachukua kisu, nitaanza kukata. Mimi nikipika scones huwa napenda madonge yalingane. Kwa hiyo hapo nitapima gramu 147 kwa kila donge. Kisha nitalisukuma kuweka duara zuri. Nitaweka kwenye chombo changu ninachotumia kupikia. Na hapo nimepima tena gramu 147 donge lingine. Nitalisukuma vizuri. Nitatengeneza duara zuri, kisha nitaweka kwenye chombo changu cha kuokea.
Kupima sio lazima, unaweza ukakadiria madonge unayotaka we mwenyewe. Nitachukua chombo changu nilichotumia kuokea, nitapaka bata. Kisha nitapanga madonge niliyosukuma. Nitayafunika, nitayaacha kwa dakika 30 yaumuke. Baada ya dakika 30 kupita, nitafunua, nitapaka maziwa. Nitahakikisha napaka maziwa vizuri kwenye madonge yangu. Nitayafunika. Nitaziba kila sehemu inayopitishia hewa. Nitabandika chombo jikoni, kikipata moto, nitaweka sufuria lenye mkate yangu. Nitaipika taratibu ndani ya nusu saa. Mikate yangu imeanza kuiva pembeni. Haya, mikate yetu imeshaiva vizuri. Nitaipua, ila kwa mimi nilizidisha moto kidogo, ndio maana unaona chini kama vile imekuwa na gamba la kuungua. Kwa hiyo ukipika hakikisha unaweka moto mdogo sana. Ila mkate umeiva vizuri sana. Asanteni sana, mbarikiwe.